Hii ni meza ya magazeti, uchambuzi magazetini, Jumatatu mpaka Ijumaa saa 1:30 asubuhi ndani ya Manara TV.
Naam, waligani mtazamaji wa Manara TV, karibu hapa katika meza magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumatatu Julai 24. Nimeamka salama. Jina langu ni David Felician D7, mzee wa Zengwe. Ndugu zangu hawa kama unavyowaona hapa, Ali Upuju, Upuyu
Na Miamo Ali Upuyu.
Upuyu, binti Kigoli, Betha Mswaga. Matumaini yangu uko fresh kabisa. Mkunga mwenyewe Abdul Mkenge, Leila
Nipo.
Niko safi kabisa.
ni wanasema Msudani wa kuchonga, wa kuchovya.
Mbona kama hajachangamka hivi?
Kama haiko sawa hivyo, Sudani bado wapo Mkenge.
Bado wapo, bado wapo,
Taratibu zinaendelea zile za matibabu kule Muhimbili. So asikii watu kusema bwana, mimi nataka niende Muhimbili.
zinaendelea. No, Tanzania kuna muda tunakuwa na kitu cha tunakuwa na vitu vya msimu,
Kama moto wa kifuu.
moto wa kifuu. Kwa hiyo kuna wakati jambo fulani linakuwa liko mbele, kuna wakati jambo linaondoka na kuna wakati nakuja jambo lingine.
Sawa sawa.
Sawa sawa. Basi kwenye upande wa magazeti na magazeti matatu hapa kama ilivyo kawaida, na gazeti la Nipashe, Habari Leo pamoja na gazeti la Mwananchi na ndugu yangu Upuyu kwenye michezo.
Huko kwenye michezo mimi na gazeti la Mwana Spoti na gazeti la Champion kabisa.
Sawa, basi kwa kuanza tunaanza na gazeti la Nipashe. Anasema uhalifu watoto wa kiume tishio jipya. Shuhuda mahabusu ya watoto waibua ya kutisha.
Disaster.
Kuna vitu vya kutisha sana Mkenge.
Hiyo ni janga ambalo kwa sisi ambao ni wazazi tuna watoto wa kiume
Mtihani mzito.
tunapaswa, yani tunapaswa kuwa na kazi ya kufanya, kwa sababu dunia ya leo sio dunia ambayo kama ambayo sisi tunakuwa, unajua nyakati sisi tunakuwa kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo kwanza havikufanyiwe kama watoto wa leo.
Okay.
Unajua mtacheza gololi, mtacheza mpira, yaani kuna vitu vingi sana. Kwanza mnakuwa mko mbali na TV, unajua mbali na TV, hata mbali na simu za wazazi wetu. Na kipindi kile sisi tunakuwa, mimi sikumbuki kama mamangu alikuwa na simu, sikumbuki wala babangu. Kwa hiyo unakuta wewe unakuwa uko mbali na tuseme mambo ya kisasa. Lakini leo kuna hizo PlayStation zimekuja, nadhani tunaona game za watoto zimekuja,
Game za watoto hizo.
Mitandao.
tuna mitandao ya kijamii na watoto wengi.
Mingi kweli.
Mimi binafsi mwanangu pia na iPad yake.
Yaani kiujumla utandawazi.
Okay.
Yaani ni changamoto kwa kweli.
Ndio.
Na hiyo ndiyo imetufikisha hapa ambapo leo tupo, unajua. Na kwangu mimi, nizungumze mimi kama mimi.
Wewe kama wewe mkunga.
Mimi binafsi siruhusu mwanangu Drogba awe na rafiki mwingine zaidi yangu mimi. Kabisa kabisa.
Sasa utajuaje kwa mfano mkunga huko huku?
Ndio inanisaidia, no inanisaidia kivipi?
Unajuaje?
Mm.
Inanisaidia mimi ndio rafiki yake mkubwa.
Ndio.
Kwa vitu vingi, yani mimi kama nikitoka hapa na share naye taarifa zangu za huku, na yeye ana share na taarifa zake za huku ambapo hayupo, kama sasa hivi yuko shule.
Ndio.
Kwa hiyo tunapeana taarifa.
Sawa sawa.
Ukianza kuruhusu mtoto wako labda awe na rafiki na mtu mwingine, changamoto inaanzia hapo.
Mm.
Lakini ukimfanya wewe ndo awe rafiki yake, yoyote atakayetokea labda atakamwambia chochote, hata atakayefanya chochote, atakuja kushare na wewe.
Mm.
Sawa sawa.
Kweli kabisa.
Yaani pointi yako Mkunga unazungumzia kwamba mtoto kama mtoto kwa mzazi awe ni rafiki wa kwanza.
Eh. Mjenge
Wa kwanza
Kwa mzazi.
ukaribu.
Yaani sio kwamba asiwe na marafiki, lakini rafiki wa kwanza wa
awe nao.
Awe ni mzazi.
kusema kwamba katika mazingira yake ya kila siku ambayo matukio yake anayafanya, chochote anachokifanya. Ndio maana unakuta kuna mtoto katoka huko anacheza, kapigwa, atakuja niambia baba fulani kanipiga.
Karibu.
Ile inapelekea hata kesho na kesho kutwa mtoto kuna kitu kibaki kimtokea, lazima aje amshirikishe mzazi wake.
Eh. Hata mtoto anapotoka shule unatakiwa kama ndo mzazi ambaye uko karibu na ni rafiki yako, unamwambia, "Hey, leo umecheza na nani? Umefanya nini shule?" Ataanza kuhadithia. Nimefanya labda kitu fulani, kitu fulani na hivi vitu kama hivyo.
Kwa sababu
Basi kwa sababu
Kujenga ukaribu.
ukisoma story ndani hiyo ina vitu vingi sana ambavyo, kwa sababu kuna watu, kwa sababu wamefuata pale Upanga pale kuna jela ya watoto. Kuna watu pale wameenda, kuna watoto no, kuna kiongozi wa pale ameenda ameulizwa changamoto gani ambazo zipo, na amesema kwa kiasi gani kesi ambazo wanazipokea ni za namna gani, au watu wanaoletewa pale. Unasikia mtu kamlawiti mwenzake, mwingine wameenda kuiba, unajua. Kwa hiyo kuna vitu vingi, lakini kama yani mwisho wa siku conclusion, ukiwa unakaa karibu na mtoto wako utapata vitu vyake vingi.
Sawa, basi kwa haraka haraka habari nyingine nasema wanusa harufu fisadi ujenzi uzio wa mnada. Habari nyingine nasema Kinana, Rais Samia msikivu, nchi yetu imetulia. Basi ukipata nafasi kamata gazeti la Nipashe ili uweze kujisomea kwa undani zaidi. Naweka kando gazeti la Nipashe na kamata gazeti la Habari Leo, gwiji la habari.
Naam, naam.
Sema msongo wa mawazo vilevi chanzo ugonjwa wa kihoro.
Tanzania.
Hebu unasema?
Msongo wa mawazo vilevi chanzo ugonjwa wa kihoro.
Ndio. Wa kihoro.
Ugonjwa wa kihoro ni ugonjwa wa akili.
Ugonjwa wa kihoro ni ugonjwa ambao ni wa akili, ambao huu unakuwa unatokana na hofu, unatokana na wasiwasi.
Wasiwasi.
Yaani unaweza ukajikuta kwamba kwa mfano kama unaweza kujikuta katika jamii fulani au nyumbani, unaweza kukuta kwamba labda mtu kuna tukio ambalo lilimtokea kubwa, labda ajali, kuna mtu ameshuhudia ajali.
Ndio.
Unajua kuna watu katika maisha yao mtu kila siku anasikia bwana ajali ajali. Kuna watu mtu imetokea ameshuhudia ajali hivi, labda kaona hivi ajali mbaya, ile inampelekea mtu kusababisha ugonjwa wa kihoro,
Kaona hiyo.
Wasiwasi.
wa wasiwasi.
Na inamueleleza.
Ni kweli.
Na kwa sababu ile kama ile ugonjwa wa kihoro athari yake mwisho wa siku unaweza kukuta mtu kwa mfano kama maofisini au nyumbani, unaweza kukuta kwa mfano kama tuzungumzie ofisini, sisi tunafanyaga morning briefing, right?
Hapa mfano.
Inapelekea unakuta mtu yuko hivi tu.
Ana wasiwasi.
Yaani katulia tu.
Ernest, changia, una nini? Mimi sina chochote, mimi sina chochote. Ile kumbe mtu unakuwa sengine ana kihoro ndani yake.
Kumbe ana kihoro.
Umeelewa?
Wasiwasi.
Wasiwasi. Sababu hata ile mwisho wa siku inaweza hata ikapelekea mtu wanao wana jambo anataka kuzungumza na wewe, unawakimbia.
Wanashindwa.
Umeelewa?
Kwa sababu ya kihoro.
Kwa sababu ya kihoro ina wasiwasi inaweza ikapelekea mtu akawa mlevi.
Wasiwasi.
Mimi nishawahi kuona mfano labda wa kihoro, labda unisahihishe kama niko sahihi.
Sawa, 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 sawa.
Kuna mtu mmoja alikuwa mdogo sana, ni mtoto tuseme. Alikuwa yuko shule sekondari kwenye form 2 hivi kama sikosei. Alikuwa mama yake amefariki. Sasa watoto ndugu zake wote wamesharudishwa nyumbani, bwana yeye kwenye msiba nini.
Sawa.
Katika watoto wao wako tano. Yeye peke yake akawa amesahaulika, yuko nyumbani. I mean no, sorry, yuko shule.
Yuko shule.
Anarudi sasa kama kawaida, muda wake wa kurudi anakuta watu wamejazana kibao kwao. Sasa kufika, kumbe walishamsahau, anaambiwa kwamba kuna msiba. Kwa hiyo anasema toka alipopata mshtuko siku hiyo msiba wa mama yake, basi kila siku akikuta tu kundi la watu lazima moyo kwanza umshtuke,
Lazima
Umshtuke.
aogope. Anaweza hata kaondoka hiyo sehemu kwanza, akili yake ikakaa sawa ndo akarudi.
ulipuke. Yaani mimi Mkenge
Huo ndo kihoro.
Kwa toka mtoto anasema akiona tu kundi la watu anasikia kama anatetemeka, anasikia kama
hapa hapa nataka ni share. Nataka kushare idea. Mimi nakumbuka tukio kubwa Mkenge ni ilikuwa ile tukio la mabomu Mbagala lile.
Ndio, ndio, ndio.
Lile bwana Mkenge, kusema ukweli kama kihoro, kama ninacho kihoro basi mimi pale.
Watu walikuwa wanabeba paka. Eti mtoto anabeba paka.
Kwa sababu nakumbuka mwaka mmoja Mbagala tujakaa sawa, yaani hata hajapumzika. Gongo la Mboto.
Likaja Gongo la Mboto.
Kaka usisikie. Hivi Mkenge nyinyi mko mnasikia vizuri huko?
Ni kweli. Ndio
Kwa mbali.
Kinondoni?
maana juzi.
Wanasema fimbo mbali haiui nyoka. Kinondoni shehe na Gongo la Mboto ni mbali sana.
Kaka, yale mabomu yale.
Ngoja kuna kitu nimuulize Leila.
Leo ulikopo wapi wewe?
Tuliyasikia.
Leila. Wewe ni mimi naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao wana hofu sana. Mimi naamini. Hebu niambie nini uliwahi kukiona kuhusu bodaboda? Maana wewe unaogopa kupanda bodaboda. Ama ukipanda bodaboda huyo dereva unavyomsikilia, sio kama yaani kwa nini?
Ni kwa sababu nimeshawahi kweli kushuhudia ajali nyingi za bodaboda, japokuwa kila kipando kinakuwa kinatokea ajali, lakini unajua kitu kishakiona unajawa kama na hofu fulani.
Kwa hiyo wewe una kihoro cha bodaboda.
Hapana, sio
Na ilikuwa kipindi hiko Mkenge, mtu hataki angusha mabati. Ba!
Unastuka.
Juzi siku ya wananchi walivyokuwa wanapiga mafataki
Bwana Mkenge, watoto siko tunapiga story hatuna habari.
Mapataki.
watu unajua wametoka mpaka kwenye manyumba.
Timu zilikuwa zinaingia, bwana lilipigwa. Wachezaji wa nani wataka kukimbia ujue.
Wakati
Wakaiza wale kwenye benchi pale. Wajua sijui nini.
Mimi ni miongoni wao.
Sawa,
Mimi nakaa Kurasini, kuna mama mmoja alitoka mpaka jamani kuna nini, jamani kuna nini? Watu tumeshtuka, kumbe ni mafataki.
Bwana kumbe mafataki yale.
Kumbe watu mna vihoro.
Basi sawa, habari nyingine anasema wafanyakazi wanne hoteli waliokufa ajalini watajwa.
Okay.
Mwenyekiti Chadema wenzake wavuliwa madaraka. Majaliwa tusikubali kuharibu umoja amani, atoa maagizo kuboresha utendaji polisi. Leila, uwanja wa Uhuru pale.
Jana kwenye ufunguzi uwanja wa Uhuru kwenye mkutano wa mafunzo ya jumuiya ya Askari wa kike wa polisi duniani, yani kanda ya Afrika,
Sawa sawa. Kwa polisi.
Yes.
Okay.
walikuwa wanafanya huo uzinduzi. Kwa hiyo hayo ndio machache ambayo alizungumza kwamba tuwe na umoja, lakini pia tuboreshe jeshi la polisi.
Na jana nilikuwa naona kuna baadhi ya picha nyingi zilikuwa zinasambaa mitandaoni.
Ndio.
Naona wakina mama walikuwa ni mashupavu. Yaani yale mazingira ambayo kila siku tulikuwa tunategemea kwamba katika jeshi la polisi wanafanya wanaume. Kwa jana tulikuwa tunaona wakina mama walikuwa wako shupavu kweli kweli katika uokoaji.
Unafanya.
Tusiwachukulie poa.
Tusiwachukulie poa.
Sawa, habari nyingine ya mwisho anasema Kinana asifu utulivu, usikivu, busara Samia. Busara za Samia. Naweka kando Habari Leo, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Tanzania now.
Nikamate gazeti la Mwananchi. Mwananchi anasema mkataba wa uwekezaji mjadala bandari haujapoa.
Jambo bado la moto hilo.
Jana viongozi wa chama Chadema walikuwa na kikao chao hapa Dar es Salaam, lakini pia CCM nao walikuwa na kikao Singida na Dodoma.
Okay.
Kwa hiyo yote wanaelimisha kuhusiana na swala zima la bandari, lakini ukikumbuka kauli mbiu ya Chadema wenyewe wanasema kwamba Bandari Day, okoa bandari zetu.
Acha bwana. Bandari Day, okoa
Okoa bandari
Okoa bandari zetu.
bandari zetu.
zetu.
Sawa, habari nyingine anasema utoaji silaha usivyofuata utaratibu.
Ndio.
Nafikiri kuna silaha inatoka kiholela au
Kuna wakati mwingine jeshi la, kuna wakati maafisa wa polisi wameshawahi kuingia katika jinai kwa sababu ya kutoa hizi nini
Silaha.
silaha.
silaha, yes, za kinyume na sheria, kwa sababu ukiangalia process yake ni ndefu sana.
Okay.
Kwa hiyo mtu anataka shortcut apate kile anachokitaka.
Ndio.
Hivi inawezekana kweli katika mtindo ambao kama hivi tunaona labda Rita huko tunasikia mtu unaweza kukuta mtu anataka passport.
Maanake kuchukua silaha
Kwa hiyo utaratibu ukoje?
Umeelewa? Yaani utaratibu no.
Yaani kuna idea yoyote kuchukua silaha utaratibu wake?
Nisikize kwanza Felician.
Lazima kuwa kuna taratibu.
Kuna utaratibu.
Utaratibu
Utaratibu lazima uwepo.
Tena unaanzia kwenye kata yako, kuanzia unapoishi.
nisikize Felician.
Kuna fomu unajaziwa, viongozi wako wa mtaa, sio wa nini, wote wanajulikana, una kihoro.
Wanaangalia una kioro?
Inafika,
Upewi silaha bila kuwa na kioro.
Ndo maana hapa nikataka
inapelekwa kwa OCD.
Mm.
Yani process ni ndefu mpaka unakuja kupata kibali.
ndo maana hapa nilikuwa nataka nichangie kitu kimoja kwamba
Ndio, kwa haraka haraka.
Kihoro lazima upigwe.
tunaona kwa haraka haraka dakika moja. Huku kwa mfano kama Rita unaambiwa process zile, kwa mfano kama ukiwa unataka labda cheti, sema process zake zinakuwa ndefu.
Ndio.
Unataka labda tuzungumzie passport, process zake zinakuwa ndefu. Unaambiwa unaweza kukuta mwezi mpaka wiki tatu. Lakini sasa kuna ile bwana una mtu,
Na ni kweli.
Mm.
mimi nataka kesho. Unaambiwa unaweza kuambiwa shortcut.
Shortcut.
Ile chap kwa haraka.
Unaweza ukaambiwa bwana hili jambo kutokana na muda wake kiuhalali
Mm.
Wanatakiwa
linachukua labda wiki 3 na bei yake labda 150.
Muda mrefu.
Lakini unaambiwa unataka kesho kweli? Mazingira unayo? Bwana una 500?
Uhakika?
Uipate tena wanaambia tukuletee. Sio? Kwa ni mambo ambayo yako hivi. Sasa ndugu yangu, mtu unampa kifaa hiki cha moto bila utaratibu, ndio unakuta wale watu wanasemaje? Unajua mimi?
Yaani mko pale baa mnakunywa, mmemwagia maji kidogo tu ya bia
Utaratibu hamna. Unasema tuliona kuna
Yule
yale, pwi
kifo
aliua,
akatoa.
aliyojiua pale Kinondoni, sijui Sinza ile Sinza.
akajiua kwenye Sinza.
Sinza.
Ile mtu ndio anasababisha na kihoro yule jamaa.
Mm.
Yaani mtu ana msongo wa mawazo, mwisho wa siku inakuja akatoa
Kwanza lazima ukiwa na silaha uwe na kitu ambacho kinaitwa yani emotional intelligence.
intelligence.
Ambayo manake nini?
Unaweza kujizuia hisia zako.
Manake unaweza kuhimili hisia zako. Emotional
Control.
Yaani kihoro
intelligence.
Mimi kwa kweli usinipe hii.
wewe
Mimi mwenyewe asinipe.
Mimi nanifaa hii.
Mimi hainifai.
Mimi nanifaa.
kweli
Mimi
Babu.
Haifai.
Felician haimfai.
Ah,
hainifai.
Mimi nanifaa.
haifai.
Kwa sababu gani?
Mimi hainifai.
Na Devi anajua kwa nini mimi nanifaa.
Wewe haikufai. Huyu haikufai.
Basi sawa kwa habari hiyo,
Blaza haikufai.
na mimi hainifai.
Haikufai.
Haikufai.
Mimi hainifai.
Utamwaga ubongo wa mtu.
Mimi nitapasua. Bwana, kamata gazeti la Mwananchi uweze kusoma kwa undani, uweze kujua utaratibu wa kumiliki silaha, lakini pia ujue na kile ambacho kimejadiliwa humu ndani kwa undani. Mimi natamatisha hivyo magazeti yangu matatu kwa siku ya leo. Karibu bwana ndugu yangu Upuju.
Na Miamo Ali Upuyu.
Upuyu.
Bwana, leo katika michezo tuna habari kemkem katika Mwana Sports na Champion.
Ndio.
Huku bwana hamna vihoro.
Sawa. Huko Kioro hakuna.
Huku burudani.
Huku vihoro hakuna. Huku ni kabumbu.
Burudani.
Burudani. Sasa Mwana Sports inasema
Huko ni kanini?
Kabumbu.
kabumbu.
Akaangalia usikosea.
Hapa niko vizuri kaka. Kabumbu.
Kwenye B ukiweka P.
Hapana kaka.
Hapana kaka.
Huyo hana kihoro.
Ah, Mr. Kihoro blaza. Kihoro? Ah, sina.
Maybe usiweke P.
Hapana kaka.
Lakini ngoja kwanza Betha, umepata chai asubuhi?
Kwani maana
Chai kama kawaida kabisa.
Kweli? Kama haupo hivi.
Hujapata chai ya kihoro?
Kihoro sina.
Kama haupo
Chai ulioipata sio ya kihoro.
Kwenye chai waga sina kihoro.
Ah, kwa chai una.
Sina kihoro.
basi karibu mkunga.
Alafu chai yako ya saa 11 tu ile alfajiri.
Kuna
Sawa sawa. Bwana, kwenye Mwanaspoti wanasema kwamba mrithi wa Mayele Yanga huyu hapa.
We.
Eh.
Kitu hilo.
Mrithi wa Mayele
Eh. Eh.
Huyu hapa.
Yanga huyu hapa.
Sudi huyo. Ah, wewe sio Sudi wewe.
Sudi wewe, Sudi.
Huyo Mkameruni.
Huyo kutoka Kameruni.
Sudi bwana.
Ah, nani?
Huyo
Ah, nani?
Sudi.
Mkame.
Gamondi
Ah.
Umeelewa?
anasema Gamondi nini hapo?
Gamondi anasema alete faster.
Aletwe.
Mhm.
Musonda atoa neno.
Atoa neno.
Unajua Yanga sasa hivi
Mhm.
Eh.
kwa mfano kama mechi ya juzi katika siku ya wananchi,
Mm. Mm.
Ehe.
matarajio ya wananchi wengi ambao walikuwa katika uwanja wa Mkapa,
Ndio.
Mm.
Na mimi nilikuwepo.
nafikiri kwamba ulikuwa nao, ulikuwepo.
Mm.
Wengi baada ya kuona kile kikosi walihisi kazi ndio imeishia pale,
Mm.
Ni
Imeishia pale.
walikuwa wanyonge.
kweli. Ni kweli sana.
Ushafahamu?
Ndio.
Walikuwa wanyonge. Kwa hiyo labda hebu tupe tathmini the way jinsi mtazamo wa watu walikuwa wanauona kuhusiana na Musonda, maana ndo walikuwa wanahisi kwamba bwana majukumu ya Mayele ndo kakabidhiwa. Watu waliweza kuyapokea siku ile uwanjani.
Kakabidhiwa Musonda.
Unajua Upuju, ni kazi ngumu sana kuwaaminisha watu kwamba pengo la Fiston Mayele linazibika haraka haraka kiasi hicho. Na hata ukimfuatilia vizuri Kennedy
Sawa sawa.
Musonda.
Musonda sio mchezaji ambaye anaweza kuyabeba majukumu ya namba 9 moja kwa moja.
Sawa sawa.
Mm.
Na hata ukiangalia namna ambavyo anacheza akiwa uwanjani, mikimbio yake mara nyingi inakuwa
Iko pembeni, pembeni.
Pembeni.
pembeni, pale katikati anaacha gepo pale, nafasi
Gepu.
Gepo.
kubwa. Goli lilofungwa na Musonda ile siku ni namna ambavyo walivyokuwa wamepishana yeye na Max.
Na Maxi.
Max akaamua tu kuiua katikati. Na mabeki wengi walikuwa wamekalili wale mabeki wa Kaizer kwamba huyu jamaa anakimbia wapi?
Anapitia pembeni.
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 Tofauti kubwa yeye akicheza alivyokuwa akicheza Mayele. Mayele ni mchezaji ambaye anaangalia forward, yani mbele hapa katikati.
Mbele. Sawa sawa.
Eh.
Kwa hiyo kabla mchezo kuanza, kiukweli wananchi kwa maana mashabiki wa Yanga wengi walikuwa kimya.
Ni kama walikuwa wamegafilika yani.
Walikuwa wanasikilizia kuona hii Yanga hii bila Mayele hali itakuwaje.
Itakuwaje? Mm.
Na aliyerudisha morali na kuondoa kioro, nikwambie ndugu yangu, ni Max peke yake.
Ndio.
Max Nzengeli.
Awe Mkunga unasemaje?
Max peke yake.
Sababu Mkunga ulikuwa na nafasi kubwa na umekaa kwenye TV unaangalia. Kwa pale uwanjani Max ndio kama alirudisha
Hebu labda
Furaha ya wananchi.
ile furaha ya wananchi ambayo ilikuwa
tumuulize vile vile binti Kigoli, Maxi ulimuonaje?
Mm.
Naamini kwamba ulikuwepo sehemu ya uwanjani pale karibu, uliweza kuangalia tathmini kubwa ya kikosi cha Yanga.
Nilikuwepo.
Maxi unamzungumziaje binti Kigoli?
Max ni mchezaji mzuri na kitu ambacho Dave nilikwambia wakati tunatoka uwanjani, nilikwambia kwamba huyu ni winga, lakini namna ambavyo anacheza ni kama kiungo,
Okay. Alikuwa anacheza kama Sidai 10 fulani
Kama namba 10.
kama namba 10.
hivi, namba 10.
Ndio kitu ambacho mimi nimeshangaa. Of course ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye kiukweli mimi nilikuwepo pale. Nifurahi jinsi ambavyo anacheza.
Ulifurahi kweli?
Kutoka ndani ya moyo wangu.
Kweli?
Labda tumuulize Mkunga.
Turudi kwako kwanza. Ulifurahi kweli?
Wewe kutoka ndani ya moyo wako?
Kutoka ndani ya moyo wangu.
We Betha.
Si burudani.
Okay.
Burudani
Alikuburudisha.
Okay.
aliniburudisha. Labda tumuulize Mkunga alivyokuwa nyumbani kwenye TV.
Alimuonaje Max Nzengeli?
Mm.
Mi sijaangalia kabisa.
Pia kuangalia Mkunga Kabisa.
Sijaangalia chochote.
Ulikuwa
Basi tuachane na hapo hapo Mkunga ambapo anasema kwamba hakuangalia. Wanasema kwamba fundi kasema Chama limetimia.
nani tena?
Huyo huyo Chama anakwambia kwamba Chama
Mm. Kama limetimia.
Chama limetimia.
limetimia. Asema kwamba Simba itampiga mtu nyingi. Amtaja Onana, Jose, Miquissone pembeni.
Eh.
Bana.
Chama anakwambiaje? Itampiga mtu nyingi.
Nyingi za kutosha.
Na katika kosi lake.
Unajua kinachotisha zaidi.
Subiri kwanza.
Subiri.
Mkunga subiri kwanza.
Huu mpira huu weka uangalia.
Subiri kwanza, subiri kwanza.
Wiki ya mwananchi hajauona.
Nakashauona, nakashauona.
Huu kashauangalia.
Nakashauona.
Eh.
Na katika chama la Chama, wewe Chama mwenyewe
Msikilize yeye.
Ehe.
anakwambia nyuma kuna Jefferson.
Eh. Ehe.
Jamaa
Jefferson.
Jefferson
Jefferson.
Kumradhi, Jefferson.
goalkeeper.
Jefferson bwana, kabla hujaendelea.
Ehe.
Jefferson baada ya kutambulishwa tu moja kwa moja kajiunga Uturuki.
Eh.
Uturuki.
Lakini sisi wazee wazengwe wakuda sikutazama kule kwenye Wikipedia
Eh.
Kwa kuangalia.
kuangalia huyu Jefferson nani?
Eh.
Mkunga ngoja amalizie.
Mkunga malizia.
Ila kama Mkunga hujaenda kwa Mkunga, Mwamba timu yake ilikuwa ni moja. Inaitwa si Skende, si Skende ile. Jamaa Rekodi yake anacheza pale, alianzia pale Skene 2017 pale.
mingi.
Jamaa anacheza pale kwenye klabu yake, akienda kwenye mkopo anaanza miezi 6 anarudi. Akienda kwenye miezi 6 anarudi. Miezi 6 anarudi.
Sasa Chama anakwambiaje? Golini anaanza Jefferson. Ushafahamu eh? Kushoto namba 3 Zimbwe JR. Kuna Inonga, kuna Chemaloni.
Chemaloni.
Si ndio? Kulia kuna Kapombe.
Kama kawa.
Katikati kuna Ngoma na Chama, mbele kuna Onana.
Wewe.
Kulia kuna Aubin, kushoto kuna Miquissone.
Aubin.
We.
Mbele kule namba 9 anamaliza Baleke.
Baleke.
Chama anakwambiaje? Akikutana na mtu watakula nyingi. Sasa watu sijajua ni nani? Eti Mkunga. Hao watu
Kwa kikosi
Kwa kikosi hiki lazima wale nyingi bwana.
watakufa nyingi kwa kikosi hichi.
Kwa kikosi hiki. Kaka.
Tumsikize Mkunga, tumsikize Mkunga.
Sijui kwa nini Devi amekuja na hiyo hoja.
Ndio.
Ya nini?
Ngoja nimwambie kitu.
Hoja ipi?
Golikipa wa Arsenal. Yule namuona sasa hivi, Aaron Ramsdale. Kabla ya kujiunga Arsenal.
Ndio.
Timu hizi kadakia mbili zote zimeshuka daraja.
Lakini alikuwa anacheza.
Yeye akiwa kipa.
Alikuwa anacheza lakini.
Yeye ndio yeye akiwa kipa, ina maana akiwa kipa yeye ina maana acheze au anacheza.
Unaweza kwa kipa afu usicheze.
Subiri. Aaron Ramsdale. Golikipa namba 1 wa Arsenal. Sasa hivi tunavyoongea, ambao msimu uliopita walikuwa washindi wa pili katika ligi ya Uingereza.
Sawa.
Timu yake, timu mbili kabla kujiunga Arsenal, zote zimeshuka daraja. Lakini sasa hivi tukiulizana magolikipa watatu bora katika ligi ya Uingereza,
lazima utamtaja.
Hoja sio hiyo. Hoja sio kucheza daraja la 4 au la ngapi? Mikopo.
Mikopo jambo la kawaida David.
Miezi 6 6 kaka, utulii kwenye timu una shida gani?
Yaani tunapaswa labda kujadili performance yake.
unaenda sehemu miezi 3 unarudi.
Okay, kwa ufupi performance yake wewe unaichukuliaje?
Kwangu mimi sikia ngambia kitu. YouTube, David kiasi ngambia YouTube. Haijawahi kuwa na mchezaji
mbaya.
Mbaya. Sawa sawa.
Simba wana nini? Simba Day tarehe 6 tutaenda pale. Simba na mechi tarehe 9 Tanga tutaenda pale.
Tutaangalia.
Lakini pia Simba wana ligi. Sio maneno. Mimi leo hii nikisema labda yule golikipa Jefferson Luiz, labda nikimsifia ukiniuliza umemuona wapi? Nitakuwa nakudanganya.
Sawa sawa.
Labda nikimponda.
Ni YouTube tu.
Ni YouTube tu.
Sawa sawa.
Mimi naamini katika kuona, sema kuona ni kuamini.
Seeing is believing.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Umeelewa?
Sasa Tuachane na huko, kikubwa YouTube itakuja kutudhihirishia baadaye kwamba ilikuwa ni
Tutamuona.
Sema tu hiyo ya Chama hiyo
kweli au sio kweli.
Kikosi chake Kwa kikosi alivyokipanga.
inashtusha kidogo. Kama maneno angekuwa kama ongea mtu mwingine tungesema kawaida.
Lakini Chama manake
kama kaongea Chama mwenyewe ambaye ni mbeba maono, anasema kama kikosi kimekamilika kuna Usemaje?
watakula nyingi.
Kuna watu watakula nyingi sana.
Hujasema nyingi, unasema nyingi.
Kuna watu watakula nyingi sana.
Mazoezi Mkunga ya Uturuki kayaona, lakini ya Mwananchi hajaiangalia.
Sasa
Sasa alikuwa no.
Uko na dharura.
Mkunga. Tuachane na habari hiyo. Mwana Sport tunaweka kando. Tuje katika gazeti la Champion. Champion anakuambia kwamba Sakho rasmi sasa auzwa Ulaya.
Kweli yale kuna clip yake imetembea na mabegi makubwa.
Manini?
Makubwa.
Mabegi hayo.
Airport pale. Anaaga.
Anaga. Tutaonana jamani kweli.
Mimi bwana namtakia kila la heri Sakho.
Hapo Sakho hujai kumkubaliki mkenge.
Lakini Sakho huyu ndio ambao katika nanili tuzo zile za kiatu.
Ana kiatu bora.
Ndio alisema kwamba Sakho amefikisha mbali Simba. Leo hii Mkunga anamtakia kheri.
Na kukuongezea katika kile kiatu bora. Hata ile goli bora la CAF aloshinda.
La mchongo tu.
Alishinda mbele ile beki ya usajili wa Yanga.
Basi tuachane na hiyo, tuje katika habari nyingine.
Wanasema beki huyo kalinogesha kuonekana zuri.
Tuje katika habari nyingine Mkunga. Anakuwa Maxi sasa anakuambia kwa anakwambia kwamba Nzengeli, Yanga tulieni.
Maxi
Mbona bado?
Yaani kwa mpira ule
anakuambiaje?
Bwana Mimi sitazama mechi.
Tulieni. Sawa.
Lakini Kwa kupitia watu tofauti tofauti.
umemsikia tu.
Ambao binafsi mimi nawaamini. Na hata nilipoenda kwenye clip kwenda kutazama the way alivyocheza mechi ile. Kwangu mimi ni mchezaji mzuri ambaye kwa nilivyomuona siku zile ni mchezaji mzuri. Labda tunapaswa kumwangalia tena tena na tena, lakini kwa alichokionyesha siku zile
good.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Kwa hiyo anaambia kwamba Yanga tulieni. Sasa kuna habari nyingine anasema kwamba Yanga yashusha striker mbavu nene.
Kameruni amemalizana. Hapana, ni
Yanga yashusha striker mbavu Nene.
Nene. Bwana huyu jamaa ni Mkameruni na inavyosemekana kabla ya kuwa striker huko nyuma alikuwa golikipa.
Jitu lina miraba minne. Unasema?
Kabla ya kuwa striker huko nyuma alikuwa golikipa, alikuwa mlinda mlango huyu jamaa.
Alikuwa acha bwana. Ndo anakuja pale kuziba na miwili.
Kasaini miaka hiyo za ndani.
Okay. Sawa sawa. Kuna habari nyingine nasema kwamba Juma Bangala waishtaki Yanga TFF. Hakuwepo juzi hapo.
Imekuwayo tena jamaa?
Hakuwepo hawa.
Kwa kwa kwa.
Pwa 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 pwa
Kwa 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 kwa.
Kwa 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 kwa.
pwa pwa pwa.
Leo hii MVP anaenda kushtaki Yanga TFF.
Hivi subiri kwanza.
MVP Yannick Bangala hajatambulishwa.
Kwa nini juzi hawajakuwepo? Hawa Kongo wawili kwa nini juzi hawajakuwepo?
Ama unajua akipasha kipa toki mshambuliaji.
Pale ukiona haujatambulishwa maana yake haupo.
Haupo.
Mpaka Mamadou Doumbia ujue hakutambulishwa.
Lakini pingine msubiri, tujiulizeni kitu.
Tujiulize.
Kama waandishi hatujamuona Fiston Kalala Mayele, hatujamuona Yannick Litombo Bangala,
Jeni
Ndio.
hatujamuona
Soda Bemba.
Juma
Quadrama Drama King Soda Bemba, Shabani Juma
Na Dumbia.
na Mamadou Doumbia.
na Mamadou Doumbia. Wako wapi watu?
Ah, ndio hivyo kama ulivyosema, akipasha kipa.
Maulidi Kitenge alisema, na nukuu kauli yake, hawa tuliowatambulisha hii leo ndio wanajeshi wapya kuelekea msimu ujao.
Msimu ujao.
Unauliza swali hilo?
Sikatai, kweli Kitenge amesema hivyo, lakini sisi kama waandishi tunapaswa kuchimba, kwa sababu okay, kwa nini hatujamuulizia Kisinda au hatujamuulizia Mbundo? Ni wachezaji ambao tuliona thank you.
Ambao tumewaona.
Okay.
Labda utaratibu wa thank you wameondoa. Unakumbuka hata mkongwe baba yake Haji Manara, mzee Sande Manara alisema mchezaji mzuri au mchezaji ambaye ameitumikia klabu yako si vyema kwenda mitandaoni kumpa thank you mitandaoni.
Kumpa thank you.
Na sio hao tu.
Kama una wewe nafasi mlete mezani.
Na sio hao tu. Mbona hata benchi la ufundi pale hatukuona thank you zikitoka.
Na okay.
Bado umekumbuka.
Sawa sawa. Skudu aidi makubwa Yanga.
Skudu.
Yanga itakuua hiyo.
Skudu we aidi makubwa Yanga.
Bwana Skudu.
Skudu bwana.
Waldensa.
Yule
Umechangamka
Ah,
Skudu,
sana.
hapana, Jumatatu leo.
yule Skudu, sema
Waldensa.
Ndio, ndio.
kweli, unajua watu wengi wanashinda kuelewa. Engineer amemleta Skudu kwa ajili ya burudani, sio mpira.
Ndio. Burudani.
Na ndio maana umeona kabla ya Jux hajapanda alitoka naye wakaanza ya mapiano ile
Yanga mia watu party.
Watu pale Yanga mia watu pale. Luisi apewa masharti mazito Simba.
We Miki Afrika wabonge ulimwona mashavu makubwa.
Mikisoni, tunamaliza na habari hii. Ameanza mazoezi.
Mzee wa Simba sio sana jana wa fisi.
Ana mashavu makubwa, kanenepa makubwa.
Anashamba? Bwana, mimi katika habari za michezo nilikuwa na champion na mwanaspoti, mimi nimemalizia hapo ndugu yangu.
Bwana, mimi nakushukuru sana ndugu yangu Mihamo Ali Upuju, lakini pia nawashukuru ndugu zangu.
Ali Upuyu ndio.
Nasema Yanga pale.
Sia watu pale.
Bwana, jina langu David Felician na hii ilikuwa ni meza magazeti.
Basi tunawashukuru sana GSM.
Asante.
Tuwashukuru sana GSM. Yanga wewe Skudu.